Serikali imesikia na jitihada zilishaanza na maelekezo yapo, kwa sababu tuliahidi kwamba katika kipindi cha 2025 tutaimarisha miundombinu ya barabara.
Ni mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka akizungumza katika mkutano wa hadhara kijiji cha Uleling'ombe kata ya Uleling'ombe wilayani humo, ambapo katika mkutano huo wananchi wakapata fursa ya kueleza changamoto zilizopo kijijini hapo ni pamoja na ukosefu wa huduma ya barabara.
Ila tumefika mahali tukaona uvumilivu tumeshindwa, na ndiyo maana tumekuwa tukilalamika lalamika, na mmeona hata kwenye vyombo vya habari hayo, tumeona kwamba ni afadhali tuzungumze. Na leo hii kwa kuwa umekuja mwenyewe mkuu wa wilaya na ndio kiongozi wa serikali hapa, tunaanza kuwa na imani kwamba huenda Uleling'ombe kaikomboa.
Kwa hiyo kwa kusema hayo yote, mimi naomba kwamba muiangalie Uleling'ombe kwa makini na mtusaidie sasa. Sio tumekuwa tukipiga kelele labda tunamchongea mtu au tunafanya nini. Tunataka Uleling'ombe ibadilike na sisi walau tuzalishe watumishi kutoka Uleling'ombe.
Baada ya kupata changamoto hizo, mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka akaeleza mipango ya serikali katika kuwahudumia wananchi.
Lakini wakati fedha zinakuja, mama amesema kuna changamoto ya watumishi. Ndugu zangu, Dr. Samia Suluhu Hassan amewaletea watumishi na tutakwenda kusimamia. Kama hawajaripoti waje waripoti ili waanze kazi mara moja. Kwa hiyo tunajenga vituo vya afya, tunajenga zahanati, tunafanya maboresho na marekebisho, tunaweka vifaa tiba, lakini hatusahau kuleta na watumishi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wetu. Ndio maana anasema yawezekana miongoni mwetu ambao wanatakiwa kuwa na mawasiliano ya karibu na wananchi hawafanyi vyema kwenye jukumu lao hili la msingi la kuwahabarisha wananchi, na wananchi mnabakia njia panda. Leo hii nimesikia hapa, tunashukuru sana, tuna sekondari, lakini hapo hapo kwenye sekondari tayari kuna fedha inakuja kwa ajili ya ujenzi wa mabweni ya watoto wetu. Hapo hapo kwenye sekondari kuna fedha inakuja kwa ajili ya ujenzi wa mabweni ambayo yatatumika na watoto hapa hapa Uleling'ombe. Yawezekana mkawa hamjui, kwa sababu miongoni mwetu ambao tunapaswa kuwapa hizi taarifa hatufanyi nini? Hatuwapi taarifa kwa wakati. Mama amelalamika, miongoni mwa hayo nini mnataka? Umeme. Mpaka kufikia mwisho wa mwezi ujao wa Oktoba, wilaya ya Kilosa ina vijiji 138. Mpaka kufikia Oktoba 30, vijiji vyote 138 vya wilaya ya Kilosa vitakuwa vimefikiwa na huduma ya umeme wa REA. Lakini Rais Samia hakuishia hapo. Tuko kwenye ngazi ya vitongoji. Wilaya ya Kilosa tuna vitongoji 811. Kati ya vitongoji 811, zaidi ya vitongoji 400 vimeshafikiwa na huduma ya umeme. Hakuna malalamiko ambayo yatatolewa na wananchi serikali ikapuuzia. Kila mtakachotuambia kwamba hiki tunahisi kwamba hakiendi vizuri, ni waahidi tutafanyia kazi. Serikali iko pamoja na ninyi. Na hapa nimezungumza haya machache tu ya kuonyesha kwamba serikali haijawasahau na serikali iko pamoja na ninyi. Mlifikisha ujumbe kwa namna mnayojua wenyewe, ujumbe tumepokea, lakini niwaambie mmefikisha ujumbe nyakati ambazo tayari na sisi tulishaanza kuchukua hatua. Mmefikisha ujumbe nyakati ambazo tayari na sisi kama serikali kazi kubwa ya kuleta maendeleo katika kata hii imeanza kufanyika. Mimi niwaahidi hatutawaacha. Ya barabara serikali imesikia na jitihada zilishaanza na maelekezo yapo, kwa sababu tuliahidi kwamba katika kipindi cha 2025 tutaimarisha miundombinu ya barabara kwa kiwango cha lami, lakini kwa kiwango ambacho zile ambazo hazipitiki zitakuwa zinapitika katika nyakati zote.
Na kazi hiyo imeanza ndugu zangu. Ilani yetu inatoka 20 kwenda 25. Leo tuko 2023, tunakwenda vizuri na spidi ni kubwa. Na yote hayo ambayo tumeahidi hakuna ambacho kitakwenda kusimama.
Kwenye changamoto ya barabara hii ya Uleling'ombe ambayo inaanzia Ruambuyuni hadi hapa Uleling'ombe ina jumla ya kilomita 78. Kilomita 21 ni kutoka Ruambuyuni hadi pale Malolo. Kilomita zilizobaki kilomita 57 inaanzia pale Malolo, unapita Itipi, unakuja Ibanda, unakuja Mlunga mpaka huku Uleling'ombe. Kwa hiyo changamoto ya barabara sisi tumeichukua na viongozi wangu wakubwa walishatembelea hapa Uleling'ombe na waliahidi kwamba hii barabara itatengenezwa. Kwa gharama za awali ilikuwa ni 2.5 bilioni, na sisi katika mkoa wa Morogoro tuna timu ya usanifu wa hiyo barabara. Timu hiyo itaingia Jumatatu kufanya kazi ya usanifu wa hiyo barabara.